Pasaka huhusisha kitendo. Wayahudi wasingeadhimisha Pasaka bila kuchinja mnyama. Hiyo sio Pasaka. Na Pasaka lazima ihusishe kuchinjwa kwa mnyama. Pasaka lazima ihusishe kuchinjwa kwa mnyama. Siku hiyo ukisema ni Pasaka, Wayahudi wanasema ni Pasaka, hapo hawakuchinja mwanakondoo. Wamevuruga, hiyo sio Pasaka. Pasaka imepoteza maana. Maana waliambiwa fanyeni hivi kwa ukumbusho, mchinje mwanakondoo iwe kumbukumbu kwamba ni kwa damu yake mlikombolewa. Kwenye Pasaka yetu sisi, kwanza hakuna agizo la kibiblia linalosema kanisa liadhimishe Pasaka mara moja kwa mwaka. Hakuna. Kinachofanyika ni urithi wa kidini. Hiki tu nisamee wazee, msio mra. Ndio. Sisi hatujapewa, kanisa halijapewa maagizo kwamba tu tunaadhimisha mara moja kwa mwaka. Wayahudi ndio waliambiwa hivyo. Wayahudi walipewa maagizo wafanye hivyo, siku hizi saba mtakuwa mnazifanya mbele za Bwana. Biblia haijatupatia sisi maagizo hayo, haijatupatia, isipokuwa maagizo tuliyopewa. Yesu anasema huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu, sasa fanyeni hivi kila. Maana yake tunaweza sisi tukakumbushana kifo cha Yesu, ikiwezekana kila wiki, ikiwezekana kila mwezi, ikiwezekana ndio. Lakini tukifanya kila mwaka Pasaka, maana yake unatufunga kwenye mapokeo za kidini, mapokeo ya dini ya Kiyahudi. Sisi Pasaka yetu kimsingi, Pasaka yetu haipo kwenye Pasaka ya Kiyahudi. Sisi kumbukumbu yetu ya ukombozi inasimama katika damu ya Yesu Kristo. Sisi tunatembea kwenye agizo la Yesu. Agizo la Yesu ni nini? Ushirika wa meza ya Bwana. Sema kwa sauti kubwa, ushirika wa meza ya Bwana. Sija kusikia, sema ushirika wa meza ya Bwana. Piga bega la jirani yako, mwambie ushirika wa meza ya Bwana. Hii ndio ambayo tumeachiwa. Hii ndio tulioachiwa sisi. Hii ndio tumeachiwa. Hebu soma kitabu kile cha Wakorintho tafadhali. Wakorintho wa kwanza nafikiri pale inakuwa sura ya ngapi? Ya 5 nafikiri, 7. 5:7. Wakorintho wa kwanza 5:7.
Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile iliyo chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu.
Ndio.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo Yesu. Kwa hiyo huyu mwanakondoo huyu aliyetolewa ambaye ni Kristo, Wayahudi Pasaka wao alikuwa ni mwanakondoo mnyama. Sisi Pasaka wetu ni Kristo Yesu. Sasa Pasaka wa kwetu yeye alichotuambia, agizo hili, agizo hili, agizo ndugu zangu, kwamba fanyeni hivi, nawapa mkate, nawapa na divai, fanyeni hivi. Huu mkate utakapobarikiwa kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa kawaida unasimama mkate unaotokana na ngano, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio mkate unaotokana na mkate, ni mwili wa Yesu unasimama. Alafu ile divai, uzao wa mzabibu, tukiubariki kwenye ulimwengu wa kawaida hapa Mwananyamala tunaona ni mzabibu, lakini kwenye ulimwengu wa roho inasimama damu ya Yesu. Hujanielewa vizuri. Hebu sema kile kikombe tukinyweacho cha mzabibu kwenye ulimwengu wa roho hausimami mzabibu, inasimama damu ya Yesu. Jamani, damu ya Yesu. Watanzania, damu ya Yesu. Sasa sema ati mnaadhimisha Pasaka. Sioni mkate, sioni divai. Wayahudi walichinja mnyama. Ninyi mnaadhimishaje Pasaka nje ya agizo la Bwana Yesu? Pasaka ya kanisa lazima, maadhimisho yetu lazima yahusishe Ushirika wa meza ya Bwana. Jambo ambalo leo kuna vitu vimepewa kipaumbele sana kuliko ushirika. Ushirika, ushirika, hebu sema ushirika wa meza ya Bwana. Kenda kwa makanisa kama ya Winners, wao wana ushirika wa meza ya Bwana kila Jumapili. Ni sawa. Wengine makanisa ya Pentecost wanafanya kila mwezi mara moja. Ni sawa. Lakini maana yangu ni nini? Ushirika wa meza ya Bwana unapaswa kuwa tendo la mara kwa mara kwa makanisa ya Pentecost. Sisi hatuhitaji kusubiri mpaka kwa mwaka mara moja, mpaka kwa mwaka mara moja. Hiyo ni Wayahudi. Sisi twaweza kuadhimisha ushirika wa meza ya Bwana, tukainywa damu ya mwanakondoo na kumega mkate. Mimi ningekuwa askofu wa makanisa ya Kipentekoste ningebadilisha kwa mfumo. Kwa hiyo waacheni Wayahudi. Sisi tunaweza kuja mezani mara kwa mara. Jamani, haleluya. Ipigieni makofi damu ya mwanakondoo Yesu. Pigeni makofi mwili wa Yesu Kristo. Sasa twende kwenye kipengele cha pili kinachosema thamani ya imani yetu inajengwa kwenye ufufuko wa Yesu. Leo nipita kwa sababu leo pia ni siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Naomba twende Wakorintho tafadhali. Naomba hii hapo nimeshamaliza mimi. Nakumbuka niliongea na askofu, nilimuuliza swali fulani, nilipofika tu, sijui kama kesho, nafikiri Jumapili. Ilikuwa Jumapili nilimuuliza mtakwenda ushirika wa meza ya Bwana wiki hii? Akaniambia ngoja tuone. Sikutaka kumwambia kwa nini nimekuuliza hilo swali. Anasema ngoja tuone. Na kweli nimeona. All right. Hebu tuende Wakorintho 15, anza 14, 15, nafikiri 14 pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 15, sura ya 15, sura ya 15. Anza mstari wa 14.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure, lakini na ninyi mlioamini ile Injili, imani yenu pia ni bure.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawakufufuliwa.
Twende.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Sawa.
Na kama Kristo hakufufuka,
Sikiliza sasa, kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure,
moja, imani yenu ni bure, maana mmeiweka kwa yeye ambaye hakufufuka. Twende.
mngalimo katika dhambi zenu.
Kama Kristo hakufufuka, mngalimo kwenye dhambi zenu.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Twende. Kama Kristo hakufufuka, halafu kuna watu walikufa huko wamemwamini Kristo ambaye hakufufuka, basi wamepotea.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi si tu maskini kuliko watu wote.
Kama tumemwamini Kristo ambaye hakufufuka, basi sisi ni masikini kuliko watu wote. Swali langu ni hili, kama ulikuwa unafuatilia kilichosomwa hapo, kuna mambo kadhaa. Kama Kristo hakufufuka, namba moja, ndio imani yetu ni kama Kristo hakufufuka. Yako mambo kadhaa hapo. Yametajwa, twende kwenye Biblia. Twende point kwa point kama ilivyoandikwa kwenye Biblia hapo. Ni mstari wa 18 pale, kwanza 18.
17.
17, eh? Yes, twende.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Haya, nauliza kama Kristo hakufufuka, usiseme imani yao yetu, una imani katika Kristo. Kama Kristo mnayemwamini hakufufuka,
Imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi.
Kama Kristo hakufufuka, kama Kristo hakufufuka. Haya, tunaenda jambo jingine. Kama Kristo hakufufuka,
Na hapo wao nao waliolala katika
hebu sema ndugu zetu waliokufa wamepotea. Alafu tuende kwenye pointi Wa Injili. Sehemu moja inaitwa Mikanjuni pale Tanga. Nimehubiri tu Injili nyingine hivi. Sasa Tanga unajua kuna Uislamu mwingi mkubwa. Sasa nimehubiri, ilipofika saa 2 usiku, saa 2 usiku wale watu wa mihadhara wale. Mihadhara wale ndugu zetu wale wakaweka mhadhara usiku. Pale pale kwa bwana hubiri kwa pembeni kidogo hapo wakaweka wamefunga ma speaker. Alafu wakasoma andiko hilo. Na sisi tu mashahidi wa uongo. Maana tulihubiri ya kwamba Kristo amefufuka wakati hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, basi imani yenu ni bure. Na wasikiliza, niko hotelini na wasikiliza. Paulo mwenyewe hapa anashuhudia kwamba na sisi tumehesabika kwa mashahidi wa uongo. Wakakazia hapo, kwa hiyo Kristo hakufufuka kumbe. Wanaosema alifufuka kumbe ni mashahidi wa uongo. Nikaanza kusikia moto unawaka ndani. Nikasema Mungu harakisha masaa, harakisha. Na nikamwambia Mungu usinipe message nyingine kesho, mimi nasimama na hii. Niliposoma kesho nikaambia nimesikia salamu zao usiku. Salamu zao usiku. Na mimi nikalazimisha tuendeni kwenye tupite pale pale walipopita. Nikaanza kusoma maandiko pole pole. Nilifika 17 kidogo hapo nikasema sawa. Maana nasema kama tumemwamini ambaye hakufufuka, wewe nikasimama kidogo hapo. Kwa sababu imani zote unazoziona duniani zina waasisi wake. Zote. Iwe ni Kristo ina muasisi ambaye ni Kristo Yesu. Iwe ni Kiislamu ina muasisi ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni Hindus, kama ni Shintos, kama ni Buddha, kila dini ina waasisi wake. Na lazima umwamini yule muasisi. Nikazitaja dini 11 kuu duniani. Nikazitaja na waasisi wao. Na bahati nzuri waasisi wa dini zilizopo wote wako makaburini, wapo waasisi. Hakuna aliyefufuka hata mmoja. Sasa nikasema kuweka imani kwa walio kaburi kwa mujibu wa maandiko haya kwamba kama mnamwamini yeye ambaye hakufufuka, maana hata Yesu kama asingekuwa amefufuka, kumwamini mtu ambaye alikufa na hajafufuka, mmeweka imani kwake kwa mtu ambaye hajafufuka, basi imani yenu ni bure, mngalipo kwenye dhambi zenu. Nikazisoma pale, halafu tukasafiri, nikaambia twende mstari wa 21, soma mstari wa 21.
Inasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa.
Kwa 20 tafadhali.
Mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka.
Lakini sasa Kristo amefufuka. Maana wale jamaa hawafikagi huko, wanaishiaga hapa nyuma. Mimi nikalisoma hilo andiko kwamba lakini sasa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, yeye ni limbuko la hao waliolala. Kama Kristo amefufuka, basi imani yetu ni sahihi, hatupo kwenye dhambi. Ndio. Kama asingekuwa amefufuka, imani yetu Kwa taarifa, kama kuna imani ambayo mnapaswa kuwa na ufahari nayo, ni imani juu ya Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Unajua shida kubwa hapa ni kwa sababu Kristo yu hai. Ukiangalia, nenda kwenye mihadhara, nikaona pale Tanga, nikawaambia hawa jamaa walioweka ule mhadhara usiku sio wa Kristo, lakini dakika zote walizotumia walikuwa wanatumia Biblia. Yaani dakika zote walizotumia pale wanatumia nini? Nikauliza, kwa nini hamna kitabu chenu? Kwa nini hamna muasisi wa Yesu ndio mnadi? Yaani masaa yote ni Biblia ya Yesu. Yesu. Nikawaambia, unajua sababu yake ni nini? Nikawakumbusha tukio moja limetokea zamani. Wanawake wawili wamelala, mmoja akalalia mtoto akafa. Alipogundua mtoto amekufa, akamchukua akamhamishia mwenzake, akachukua aliye hai. Yule naye asubuhi anaamka, kuna mchezo hapo. Kuna nini? So wakaanza kunyang'anyana. Maiti hazungumzii tena. Yaani hakuna kinyang'anyiro cha aliyekufa. Come on. Come on. Wafu hatuwazungumzi, wafu hatuwajadili, wanajadiliwa walio hai. Anajadiliwa aliye hai. Kesi ikaenda mpaka kwa Suleiman. Aliyebebwa kwenda kwa Suleiman sio maiti. Mfu wamemwacha kitandani, wamembeba aliye hai, maana aliye hai. Nikauliza, mbona mihadhara yote hii? Sisikii sana mkimzungumza Muhammad. Mbona hapa ni Yesu, Biblia, Yesu, Biblia. Mbona mnaongeza hivi? Watu wanapiga kelele kwa sababu yuko hai. Aliye hai anajadiliwa. Aliye hai. Nasikia, oh, Yesu alikuwa anavaa nguo gani? Kanzu. Alikuwa anaingia wapi? Misikitini, kwenye sinagogi. Kwa nini tusimwongee yule wa kwao? Unajua wa kwetu anasumbua vichwa vya watu kwa sababu yuko hai. Anasema imani yenu ni sahihi. Na mimi nataka niongee na Wakristo wa Mwananyamala, wana fahari juu ya imani yako, maana Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Amen. Usimame kwa miguu yako, nishamaliza. Yeah. Nikuage, simama nikuage mimi na zangu. Nataka nikuombee. Wanshauri huku nako kwenda huku. Nasikia takbir. Sasa naona kabisa huku nakuelekea huku. Upako unanipeleka mahali pengine. Hebu simama, haleluya. Piga kelele kwamba Yesu yu hai. Piga kelele kwamba Yesu yu hai. Sema imani yangu sio bure. Sema imani yangu sio bure. Simo kwenye dhambi tena. Simo kwenye dhambi tena. Hata nikilala mauti katika Yesu Kristo sitakuwa nimepotea. Sitakuwa nimepotea. Lakini mimi sio masikini. Lakini mimi sio masikini. Maadamu Yesu yu hai. Maadamu Yesu yu hai. Maadamu Yesu yu hai. Funika macho, weka mikono miwili juu. Hebu sema, Bwana Yesu, Roho wako anakaa ndani yangu. Anakaa ndani yangu. Roho aliyekuhuisha kutoka kwa wafu anakaa ndani yangu pia. Atanihuisha na mimi. Atanihuisha na mimi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huisha mwili wangu ulio na udhaifu. Huisha biashara yangu. Huisha kazi yangu. Huisha ndoto Huisha uhusiano, ule uhusiano ulioharibika, ule uhusiano unaoharibika, ule uhusiano unaoonekana kufa, kwa jina la Yesu Kristo natangaza kufufuka, natangaza kufufuka kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, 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 kwa jina la Yesu. Kuna huduma ndani ya mtu, kuna huduma inaonekana ni kama imekufa, kuna huduma inaonekana ni kama imekufa. Hakuna huduma itakayokufa, hakuna huduma itakayokufa. Natangaza kufufuka, natangaza kufufuka kwa huduma inayokufa. Ifufuke kwa jina la Yesu. Nasema ifufuke kwa jina la Yesu. Nasema ifufuke. Hiyo huduma ifufuke. Hiyo huduma, kipawa. Hicho kipawa kifufuke. Hicho kipawa kifufuke. Hicho kipawa, kipawa fufuka. Kipawa fufuka. Karama, ile karama ya Roho Mtakatifu ifufuke. Ile karama ya Roho Mtakatifu ifufuke. Kulikuwa na karama, lakini leo haifanyi kazi. Ile karama leo haifanyi kazi. Nasema ifufuke sasa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya faida ya kanisa. Karama fufuka, vipawa fufuka, huduma fufuka, maisha ya furaha yafufuke, furaha iliyokufa, amani iliyokufa ifufuke kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, amani yako ifufuke na furaha yako ifufuke katika siku hii ya ufufuko wa Yesu, katika maadhimisho haya na kumbukumbu hii ya ufufuko wa Yesu, natangaza mambo yako yaliyokufa nayo yafufuke, amani yako ifufuke, kicheko kifufuke, matumaini yako yafufuke kwa jina la Yesu. Ile scholarship yako iliyokufa, ile scholarship yako itafufuka tena kwa jina la Yesu. Watakutafuta tena, huisha na huisha na huisha kile kilichouawa na adui, kile kilichouawa na adui natangaza kifufuke. Kile kilichonyongwa na adui, kile kilichonyongwa, wanafikiria wamekumaliza, hawajakumaliza. Tuna roho ya ufufuo, tuna nguvu ya ufufuo. Walichukua jina lako wakaliandika kwenye karatasi, wakaenda wakazika kaburini. Maana yako wamekuzika. Wakachukua sehemu ya shughuli zako, miradi yako, wakazika makaburini, wakasema tumemaliza. Mimi nasema hivi, utaishi kwa jina la Yesu. Na huisha jina lako, na huisha biashara zako, na huisha miradi yako kwa nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Na wewe fufuka. Makaburi hayatakushikilia, makaburi hayatakushikilia, makaburi hayatakushikilia, makaburi hayatakushikilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Nasema umebarikiwa, nasema umebarikiwa. Wewe umebarikiwa, umebarikiwa. Pokea hizo baraka zikae na wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba mwema na Mungu wangu, kutoka katika madhabahu hii ninakushukuru na kukutukuza. Kwa siku 8 nimesimama mbele ya watu hawa kwa unyenyekevu na kutetemeka. Mara zote umeuisha mwili wangu, kila siku nilipokea nguvu mpya ya kusimama nayo na kuhudumu nayo. Ninakushukuru na kurudisha utukufu na heshima. Na hii ni mara ya tatu kusimama katika madhabahu hii, na hata sasa nataka niweke wazi mbele zako na mbele ya watu hawa, siji kwa sababu ya fedha yao, siji kwa sababu yoyote ya kimwili, lakini kama mtumishi pamoja na watumishi wa mahali hapa tunapotumikia na kujenga ufalme wako na kuupa afya mwili wako. Sikutamani fedha yao, sikutamani dhahabu yao wala mavazi. Kwa jina la Yesu aliye hai, ni shauku yangu kuona watu hawa, Bwana, wanakwenda kwenye viwango vya kuhudumiwa na Roho Mtakatifu, viwango vya kuinuliwa.
Anayetumika chini yake pia, wabariki washirika mmoja mmoja, umewabariki katika jina la Yesu. Nami nimeachilia hayo kwao na hiyo neema iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila Mtanzania aseme amen. Nisikie makofi ya kelele kwa ajili ya Yesu.
Kabla hatujakaa, niombe kama kuna mtu ambaye anataka kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ama kuna eneo unahitaji Yesu afufuke katika maisha yako, naomba uje mbele. Karibu. Karibu.